Long time. I trusted you with my life. I trusted you with my kid's life. Na ndio hiyo umeruin. You have tampered with it. Ulifanyia mtoto nini?
Sijamfanyia kitu by the way. Hakuna kitu chochote nimefanya.
Ulifanyia mtoto nini?
Mbona?
Mtoto wangu ako wapi? We mama, huwezi kosa kujua mtoto wangu ako wapi.
Mimi sijui penye mtoto wako by the way. Sijui. Mimi kitu yenye najua mtoto yuko hospitalini.
Mtoto wangu ako wapi?
Hiyo tu.
Mtoto wangu ako wapi?
Na kama mtoto hayuko hospitali hiyo sasa mimi sijui.
Mtoto wangu ako wapi?
Wewe sasa hii ndio unasikia uchungu unalia. Wakati nilikuwa nakubeg nikikulilia rudi chini.
We mama, wacha kuniongelesha venye unafikiria.
Ni sawa, hata kama utanipiga utanifanya nini ni sawa, haina shida. Lakini unakumbuka nilikuambia nini?
Nipeni mtoto yangu. Nipeni mtoto yangu.
Ungekumbuka vile nilikuambia, haya yote angekuwa ametokea.
Mtoto yangu nataka.
Sasa hii unasema mtoto wako, mtoto wako. Umesahau? Nilitamani sana urudi tu chini tuongee tu solve hii kesi, lakini ulikataa.
Tuongee, utuue, utuue mama.
Hi guys, welcome to Pastor Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's only at Pastor Group Limited where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pastor Group Limited. Weka solar, achana na stima.
This one touch me. Najua after nimejua wengi watashtuka, wengi wataleta hisia zao. Kila mtu ako na tofauti na hizo hisia. So guys, yesterday after kushika daktari, mi na Clyde tulikimbia hospitali. Tulikimbia hospitali kutoa mtoto pale. Mnakumbuka niliwaambia the first day sisi kuenda pale, daktari alitunyima access, akatuambia hawezi release mtoto ati ako kwa critical condition. But ilipofika jana, tulipoenda pale, iliniuma by the way. Tulipata mtoto hayuko. After tumeshika daktari tukakimbia pale tukapata mtoto hayuko. Tuliambiwa ati mtoto amechukuliwa na unknown person. Tulileta shida. Actually jana yote hatujarudi studio, ndo tumerudi saa hii. So guys, iliniuma by the way, but that is what is going on. Mtoto hayupo hospitalini. Hatujui ni nani amemchukua, but tunataka kujua. This is Pastor Show. If you trust Pastor Show and you believe in Pastor Show, weka subscription na ushare this video. Itusaidie. Juu najua bila nyinyi, bila maombi, Najua itakuwa ngumu, but tukiweka Mungu mbele everything will be okay. Daktari Baraza, tuko na uchungu sana. Tuko na uchungu sana na you see, hata umeona. Hataki tu waste time mingi na wewe. We want the clear information. Where is the kid? Amekuwa kwa facility yako? Yote tulikuja tulimuona, ukatuambia haizi tolewa kwa critical condition. Saa hii tunaenda kumchukua, tunaambiwa ati hayuko na turuhusiwi kuingia. Management imekataa. First, mtoto ako wapi? Na nani amemchukua?
This is a big case. Client, you were in the hospital. You brought child, you ulileta mtoto tukamadmit. And then even deposit haukulipa. Nikakufanyia favor, nikaadmit mtoto to ICU. Mtoto akakuwa in a critical condition, nikamwekea machine, everything, but you didn't pay anything. How comes you do this to me?
What have I done? Nimefanya nini? Nimefanya nini? Unasikia tulienda hospitali tukakosa mtoto wangu. Whatever surprised me a lot, alichukuliwa with a known person. Na the person alisema, as per the information we had, the release of that child, the order came from above. And as I know you, you are the head doctor among the doctors in that hospital. So tell me, who gave the authority for the discharge of my child to a known person? Where is she? Where is she? You can't tell me you don't know. Don't lie. Don't lie. For now, I have a lot of anger. I have a lot of anger with you.
Sincerely speaking.
I'm feeling like even tearing you alive.
Okay, fine. I left the child in the hospital.
You left the child in the hospital knowing that there's something going to happen at your back. The moment you turn back, going home, you left everything planned. You just left everything planned.
No, I just left the child in the hospital.
You're the one I trusted most. I never knew such kind of thing can happen. I never knew.
Okay, you left the child in the hospital. Where is she?
Where is she?
So
who took my child?
So unless you, I was not on duty.
You are not on duty.
So,
but you are the head doctor.
Okay, fine. It's good to consult the doctor who was on duty in the hospital.
The doctor who was in duty.
In the hospital. Because I was
What if the doctor who was in duty was threatened? That's why he allowed the child to be taken.
In fact, the doctor that you're talking about, I think I don't know if she's the one that told us that the management denied
our access.
We are not supposed hospital.
to enter in the Hospital now.
Why?
Even we tried so that we can even access the CCTVs footage.
They refused.
They refused. We went even with the afande. They refused.
But you know, that child, when I admit that child, was nikiwa duty, I don't think if that thing ingefanyika.
Ingefanyika, ujui.
So what
huyu ni nani? Did you even qualify to be a doctor? Do you know the qualities of a doctor? Do you know? I always know you as a good and a very professional doctor. But now you are proving me like you are nothing. Empty debe.
But it's good to consult the duty doctor. I was not on duty. I was going home.
Daktari, Unanisikianga tu, si ndio?
Yes. If that incident happened when I was not on duty.
Unanisikianga tu, si ndio?
Daktari, kuna kitu usione.
You are taking advantage over me.
Sasa usione watu ni wajinga. Hakuna venye patient mgonjwa anaweza kuchomolewa kwa hospitali yako bila idhini yako. Usione si ni wajinga daktari. Na venye tulisikia you are the one, si wewe ndio management.
You talk, young man.
You are the one. You are the one ulipeana orders achukuliwe, alafu tukienda tukataliwe. That's why is the reason why ulikataa tukutane hospitalini ukatuambia tukuje kwako. Is that not the reason?
Hata kwako tulikupata kwa gate.
Kwa gate hukutaka tuingie. Daktari, you are not foolish. Sasa hii ndo tunashikanisha dots.
There's no child here. Hakuna mtoto.
And this is a wondering message because
You're wondering what? What are you wondering? What are you wondering?
Focus ufinye huyu jamaa ongee.
Can you talk?
Daktari. And I'm making even a mistake of calling doctor.
Si ongee.
I should call you by your name, Baraza.
Utaongea ama
That title, you don't deserve it at all. Wewe ni gaidi. Wewe si daktari. Mtoto wangu ako wapi? I need my child. That's the last thing I can ask for you, from you. Whether I paid the deposit of the admission or not. You can't compare the deposit money with a life.
it is okay.
Exactly.
You cannot compare.
It is okay.
And you are saying ati uliadmit mtoto bila kulipwa. So uibe mtoto, upeane mtoto, ujilipe.
You paid.
Then why mbona ulikuwa unakujia pesa?
Did you pay?
Even if I didn't pay.
You didn't pay deposit.
But yesterday I told you how I have the money I need to give you. You never accepted to pay in the hospital pay bills.
Hospital bill.
And you never accepted to show, you never accepted I paid the money direct to hospital. You wanted the cash by yourself. Why?
Okay.
Yet you are just a doctor in this hospital.
It is okay. It is okay.
The doctor, the hospital is just yours.
What you do?
ongea?
What?
Talk. Talk daktari. Hapo utaumia. Utaumia sana. Talk.
Utaongea?
Mtoto ako wapi? Hiyo ndio na nani alichukua mtoto?
Daktari, mtoto wangu ako wapi?
Na nani akachukua mtoto?
Daktari, mtoto wangu ako wapi?
Mtoto ako wapi? Simple. Talk.
Tell me where my child is.
So let me show you. It's good to consult the let us
Consult what?
Talk.
the doctor. Let me I will consult the doctor.
You want, we will consult the doctor.
Mwenye alikuwa duty.
Mwenye alikuwa duty.
Daktari.
Daktari, the information that we got from the hospital stated that you are the one who gave the permission of that unknown person to take my child away from that hospital. What plan do you have with my child?
I don't have any plan with it.
Is this what you always do with patients?
No, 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 no. I don't do that.
Do you do sacrifices?
No, no.
Then what do you expect us to say?
Daktari, kwako pale umefuga nini? Uko na watoto? Assume it was your child. Assume it was your child. Who are these people attached to my life? I trusted you even with my life. Whenever I was sick, I could come to you. I never go to any hospital because I trusted you. I knew that you are a professional, learned, trusted, and faithful doctor. Yet just the word doctor is just a name in you.
I think you can call that doctor.
Who is that doctor who?
Who is that doctor was in the town that was in the duty?
Hakuna daktari alikuwa on duty, anatupima. Clive, the day we are going, tulikuwa tunaenda kuchukua kutoa mtoto. Nani alitukataza access? Si ni yeye?
Yeye juu alituambia ati mtoto ako in a critical condition, haezi toka saa hii.
Critical condition haiwezi tolewa. You are the one.
Kumbe alikuwa na plan.
So mbona unatuambia doctor on duty?
Jana ananiambia mtoto wangu nilimpeleka hospitali with one condition, only one problem. Only one problem.
Jana anatuambia ati kichwa sijui imepasuka.
Heart problem. Jana ananiambia ati kichwa imepasuka. Kichwa gani? Unajielewa hata kweli hii kichwa iko na kitu. Hii kichwa. Kwani surely.
The same statement akarudia jana ati mtoto ako critical condition hawezi toka.
Kumbe anajua what is going on. Daktari, I need my child. I need my child. Whatever it takes, I need my child.
Whatever it takes. Whatever it takes, I need my child back. I need my child back. You are attached to all these nonsensical plans that are going on. Daktari, unajua unajua mtoto wangu anafaa kukufa? Ujui?
Niletea magaidi. Anza na huyu mwingine, huyu mwenye alikuwa aende auwe mtoto. Niletee kifoko. Daktari, unajua anatubeba ufala.
Utaongea ama uongee?
Will you talk?
I'll talk.
Will you talk?
Talk, talk. Ako wapi mtoto?
Talk.
Ako wapi mtoto? Mtoto ako wapi? Na nani alimchukua? Talk, daktari. Nani alichukua mtoto?
There is a guys who came.
Who came what? Daktari, talk.
Who is that guy?
Kuna magaidi, kuna watu wawili walikuja. Mwanamke na mwanaume. And they took the child.
Saa ngapi?
They took, wakipeleka wapi?
Who gave them the permission?
Who gave them authority? Hao ndio walikuletea mtoto utibu. Na hao ndio wenye mtoto.
Then how they took the child? How?
How?
How can you Reach out to a known person and let you know?
How? How? How did wali sign out aje mtoto? Na mimi ndio nilisign in that mtoto.
They came pretending that they have been sent by the
Daktari, sisi si watoto.
So daktari, unamaanisha saa hii hata mimi nikikuja kwa facility yako ni pretend nimekujia mtoto fulani, utanipatia?
Amka utuambie.
Utanipatia daktari? Utanipatia? Hivyo ndio unajaribu kumaanisha? Okay, they say walitumwa na Clyde. Sawa sawa. Uliconsult Clyde? Ulimpigia simu?
Hata ile wakati tulikuwa nakupigia simu tukutane about the child, mbona hukuniambia?
Then venye tulipatana pale, mbona ulikuwa unakuja kuchukua pesa yetu, you know very well hakuna mtoto kwa facility?
Hii kitu ile happen kama tushamalizana na client. It happens when client ashaenda.
Ashaenda wapi?
Daktari, wewe ulikuwa huko. Unadhani sisi ni watoto? Sisi si watoto. Daktari, sisi si watoto.
Daktari, huo mtoto ndio jamaa amebaki nayo. The only hope yenye at least akiona anafurahia. Mbona umfanyie hivyo daktari? Why? Why? Daktari. Why?
Yani, the life of those people that you are not even concerned with. Hakuna hata kitu inawanyima kwa maisha, hakuna hata venye mko attached na wewe. Kazi yako ni kutibu patient na kurelease, kutibu patient, ku make sure patient is well na kurelease. Is this how you always do? Hivi ndio mnauanga watu?
Who discharged the kid?
Anaitwa nani?
Is it you or your doctor?
We,
The doctor. Yes, a doctor.
Anaitwa Dr. nani? Nisaidie simu yako. Simu yake ulichukua ama leta? I think iko pale. Hebu leta hiyo simu yake. Leta simu yake.
Daktari.
Weka password. Mwambie aweke password.
Haraka haraka.
So you told the doctor to discharge the kid. Right?
Yes.
Daktari, huo daktari si anajua baba huo mtoto? Si anajua Clyde?
Yes.
Nyinyi wote mnaenda ndani. Let me tell you. Mnaenda ndani. Anaitwa daktari nani?
Jennifer.
Mtoto wangu hajakosea mtu kitu. Mtoto wangu hajakosea mtu kitu. Mnaweka us innocent soul kwa problem zenye hazifai. Why?
Mm-hmm.
Hapa hivi naona namba tu haijaseviwa. Tunakuja na make sure haujatumess, hatutaki vitu za vurugu, tutengeneze kila kitu ikuwe sawa. Dokta akawaambia nisha plan everything na Clyde hata amenipigia ananiambia anataka kunilipa pesa, but nimemwambia siko hospitalini anipate nyumbani. Wamekuja huko. The guy sijui ni nani akamjibu akamwambia no, sijawaona but sijawaona but ni kama sijawaona but kama wamekupigia najua watakuja mali umewaambia. We make sure umewapoteza wasikuje huko hospitalini, juu akikuja deal yetu itaharibika. Daktari akamjibu akamwambia ya, nimemwambia akuje kwangu nyumbani ndio kukuwe na that ka period. I think that nafasi itawatosha. The guy akajibu akasema yes, hiyo nafasi itanitosha and make sure umemzubaisha hajakuja hospitalini please.
Hiyo
Akamuuliza mtatake how long? Si ni kumchukua tu na kuenda naye, bora mimi zangu mniwekee. Akamwambia we usijali, hii kazi tuko pamoja, na hata huo Clyde ikiwezekana nataka umdunge kashindano kazimie. Akamwambia but that is not the deal. The deal ilikuwa tumalizane na moja ndio mwingine baadaye. Nipeni pesa yangu first then we will communicate. Akamwambia no problem. Daktari anasema no problem. Not daktari, the guy, no problem. Tutawalipa. Tutakulipa. Wewe usijali, pesa sio shida. Daktari akamwambia okay, then I'm waiting. Acha ni ngoje Clyde please. Akamwambia sawa.
daktari, mnapanda kukuua.
Hiyo ni namba tu.
Wewe pia uko huko. Wewe pia uko kwa hiyo kikosi.
Sikia mwenye wanaongea, sijui huyu ndio nasi yake anaitwa Jennifer. Hi Jennifer, kuna wenye wanakuja hapo kuchukua Amani. Mtoto wako alikuwa anaitwa Amani?
Yeah.
Kuchukua Amani. So usiwasumbue sana, we peana discharge na watoke. Then make sure all CCTVs cameras zimezimwa.
You see?
Amani akamuuliza, okay but boss, what about babake akikuja tutamwambia aje? Akaambia Amani, listen what I'm saying.
Daktari, hizi ni nini unafanya daktari?
Do you want a job or not? Fanya kenye nimekuambia, maswali mingi sitaki. Amani akamwambia okay, okay sir, no problem. Hebu pigie huyo Amani. Huyo Amani anaweza tupea information zote, then upige hii namba ingine. Sawa sawa Kifoko. Pia pigeni hii namba, then upige Amani.
Inaweza kuwa hata huyu anajulikana na bibi yangu. Wameplan na bibi yangu hizi vitu. Na ule guide walikushika.
Jesus Christ. So wewe kutuambia tukuje hapo ulikuwa unatuzubaisha, tukuje kwako. Ulikuwa unatuzubaisha. Yeah? Then daktari mkubwa, pesa una, bado unahitaji tu pesa. You don't have money.
Blood money. Dirty money. Ndio maana muendeleange nyinyi.
Niletea magaidi. Niletea magaidi Kifoko. Anza na huo mwanaume. Ama walete wote.
Daktari, you have finished me. Daktari, you have finished me. Umenimaliza. Daktari, umenimaliza. Daktari, umenimaliza. Wewe unasimama ukafanya nini? Kaa chini, wewe ni mabusu. Kaidi wewe. Angalia venye unakaa.
We mjinga, unajua huyu? Niwe naongelesha.
Huyu anaficha sura juu ya nini huyu?
Mbona unaficha sura nini? Hii sura usifiche tena. Hii wewe.
Unajua huyu?
Mimi simjui.
Huyu hajui kila mtu. Huyu hajui kila mtu.
Hani? Daktari, unajua huyu? Najua umeshtuka kuwaona.
Sijui.
Sasa hamjuani. I see.
Do you know her?
Wewe mama, unajua huyu? Daktari, can you talk? You are a prominent person. A lifesaver. Lakini instead of saving the lives, you're finishing the lives. Is that what you do best?
Nimekuuliza swali, do you know her?
Bwana, hao watu hawawezi kuwa wajuani.
Dokta, acha kuogopa, sema.
Aseme nini?
Do you know her?
Usiogope.
Aseme nini?
Wewe sijakuongelesha. Do you know her? Hmm?
I know, I know.
Namjua kama nani? Yeye ndio one of those plans goons wako wenye wanafaa kukulipa. Hanifa, umepeleka wapi mtoto?
Mtoto ako wapi Hanifa?
Mtoto?
I went to hospital. Mtoto amekuwa discharged with unknown person. This thing, hii kitu ndio imepeana authority. Mtoto wangu ako wapi? Mbona mnatesa mtoto? Mtoto amekosea nini?
Okay, mi hata sijui story ya mtoto nasikilia hapa hivi. Mtoto kwani amefanya nini?
Najua unasikilia tu hapa wewe.
Mtoto amefanya nini?
Wewe unasikilia tu hapa.
Sielewi.
Uelewi, huwezi elewa juu hauna kichwa ya kushikanisha, hauna obwongo lilo.
Hanifa, mbona uchukue mtoto nawe ni mzazi? Mtoto huo, mtoto sahii anasafa. Si ni kweli?
Maisha.
Alikuwa anasafa.
Alafu unaitikia mtoto wangu anasafa.
Mtoto anasafa heart problem. We mwenyewe ulituambia ako na head, sijui head problem.
Alifanyika nini hosi akakuwa na head problem tena? But this information you have never given me.
Saa hii umepeana mtoto, umeacha mtoto amechukuliwa, ameenda. Daktari, what's wrong? Halifa, mbona?
Mtoto wangu ako wapi? We mama, huwezi kosa kujua mtoto wangu ako wapi.
Mimi sijui penye mtoto wako by the way. Sijui.
Mtoto wangu ako wapi?
Mimi kitu yenye najua mtoto yuko hospitalini. Hiyo tu.
Mtoto wangu ako wapi?
Na kama mtoto hayuko hospitali hiyo sasa mimi sijui.
Mtoto wangu ako wapi?
Wewe sasa hii ndio unasikia uchungu unalia. Wakati nilikuwa nakubeg nikikwambia rudi chini.
We mama, wacha kuniongelesha venye unafikiria.
Ni sawa, hata kama utanipiga utanifanya nini ni sawa, haina shida. Lakini unakumbuka nilikuambia nini?
Nikiga hivi.
Nipeni mtoto yangu. Nipeni mtoto yangu.
Ungekumbuka vile nilikuambia haya yote angekuwa ametokea.
Mtoto yangu nataka.
Sasa hii unasema mtoto wako, mtoto wako. Umesahau? Nilitamani sana urudi tu chini tuongee tu solve hii kesi, lakini ulikataa.
Tuongee, utuue, utuue mama.
Ladies and gentlemen,
Wewe sasa hii unasikia uchungu.
this is Pastor Show.
Na nilitaka tukae chini kama familia tuongee.
Nyamaza kwanza. Unajua unaongea kama chiri.
Siwezi nyamaza, siwezi nyamaza.
Mimi usiniletee kiburi, sawa?
We mama, unaweza nyamaza?
Usiniletee kiburi.
Naweza kuwa hata saa hii. Saa hii.
Ladies and gentlemen, this is Pastor Show. Mtoto lazima apatikane. Let us meet in a bit. Nipigie daktari. Kati hiyo kitu.
Hi guys, I'm Stanley. Have you ever heard about Forex trading? What is Forex trading? I know most of you believe Forex trading is a monster that most of you believe is impossible or a hard nut to crack, of which the truth is far away from that. Forex trading is a skill just like any other. Remember, you just need to learn in one way or the other so that you can maneuver and make some extra coin to your pocket. I'm building a community of just 100 people, experts and even beginners. Remember, you just need to click the link on my community tab or comment section and create a trading account. Immediately, make sure you send a screenshot to this WhatsApp number so that you can be added to our community.